Sisi Tanzania tunachukua kama mfano. Burundi imepita kwenye matatizo mengi kuanzia miaka ya uhuru mpaka juzi juzi. Warundi walikuwa wanakufa kama wanyama mpaka 93 wakamuua rais, na sisi vijana tukasema inatosha. Tukaingia msituni tukapigana, na baada ya miaka 10 kwa kusaidiwa na baba wa taifa Nyerere na Mandela na aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, tukafikia kwenye mkataba wa kuunda jeshi ambayo inasimamia usalama. Tutaendelea kuhakikisha kwamba Burundi inakuwa salama, na sisi tuna mfano ni Tanzania ambayo kwa miaka zaidi ya 60 iko tulivu, tunaikamata kama mfano. Mheshimiwa, sisi tunafurahi. Tunajua Burundi na Tanzania ina miradi mingi ya kuendeleza wananchi wao. Sisi kama chama tutasimamia. Na kwa kumalizia, nataka niseme kwamba muendelee kutunga mkono kama mlivyofanya miaka hiyo. Tulikuwa na matatizo, mkatupokelea wakimbizi, mkawatunza vizuri. Tulikuwa na makambi mengi kuanzia kule Mishamo, Katumba, Ulyankulu, kule Nduta, Mkugwa, kule Mtendeli, Karago, Lumasi, kule Lukole. Yani Burundi walikuwa kama karibu milioni 1, mkawatunza vizuri kwa siku hizo. Tunaomba muendelee kutusaidia, na sisi kama chama tutahakikisha Burundi inakuwa salama. Tunashukuru kwa ziara kwa ngazi zote. Mheshimiwa, mlikuja Burundi, makamu wa rais alikuja, waziri mkuu alikuja, katibu mkuu alikuja, na sisi walikuja, na mimi nilikuja mara mbili hapa. Na kwa ngazi za chini tuna ujani mwema kule, tunafanya mikutano ya kuhakikisha mipaka yetu inakuwa salama. Tulianzisha 2004, miaka 18 iliyopita, tukasimamia, na sasa hivi tunasimamia, na tumesambaratisha vikundi vyote vya majambazi walikuwa wanafanya uhuni upande wa moja, wanakimbilia upande wa pili. Sasa hivi wananchi wanafurahi sana. Asante sana, tunawatakia mafanikio ya mkutano mkuu. Asante.